Mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Kama huja subscribe, make sure una subscribe ili kwamba information za Moz Public TV zikufikie hapo ambapo upo. Sasa hivi ni mwendo wa update. Tunaendelea kujuzana update ambazo zinaendelea kuhappen, na mimi ni lazima nikujuze kila kitu ambacho kinaendelea kutokea. Sasa bwana Kifaru Mabulo bwana anaendelea kuwashangaza watu, yani kuwavunja watu mbavu, kuwaacha watu midomo wazi kwa staili yake ya uvaaji, staili yake ya uigizaji. Tunakumbuka kabisa mwezi uliopita Kifaru alikuwa na project ambayo alikuwa anaipost kwenye YouTube channel yake ya Mama Zoo ambayo ilikuwa inajulikana kama Jeneza, na ile kazi imeenda vizuri sana sana. Kuna muda alikuwa anapata views za nyingi, yani alikuwa anapata views nyingi tofauti na kazi zake nyingine nyingine ambazo alifanya kama Chakori, Mke Mwenza na movie nyingine nyingi. Sasa hivi sasa kwenye movie za Chakori alikuja kwa style mpya, watu wakaipokea style ile, lakini muondoko ni ule ule au content yake ni ile ile moja ya anaigiza kama mwanamke. Huyo ni Mama Zoo. Sasa tunapoongelea Mama Zoo ina maana tunaongelea taswira ya kike. Amekuja kwenye Mke Mwenza pia, Chakori pia alikuwa na vazi mengine, na sasa hivi Jeneza pia alikuwa amevaa mavazi mengine. Sasa hivi tunaona anakuja na kazi nyingine mpya ambayo inaitwa La Kufa. Pia ameshapiga picha ambazo zinaonyesha kabisa mavazi ambayo ametumia kwenye hiyo La Kufa. La Kufa ni nini? Watu wanahisi kabisa La Kufa ni kitu ambacho hakieleweki, lakini sisi ambao tuna akili za haraka haraka, tuna akili za kudadavua mambo kwa ukaribu, tumeshaelewa kabisa La Kufa ni nini, ni kifupi cha maneno gani. Kwa mfano mtu anaweza akasema ni methali moja ya Kiswahili ambayo wanasema sikio la kufa alisikii dawa, na moja kwa moja kabisa utakuwa umeshapata picha au umepata picha ya nini ambacho kinakwenda kufanyika kwenye ile movie au basi kutokana na movie inaitwa Sikio la Kufa alisikii dawa au La Kufa, it means mle ndani kwenye movie kutakuwa kuna watu ambao au kuna mtu ambaye atakuwa anashauriwa lakini asikii. Matokeo yake ndo inakuwaje la kufa alisikii dawa, yani sikio la kufa alisikii dawa. Iko hivyo. Sasa mwendo ni kwenye picha ambazo anashika na content yake. Kwanza tunampongeza, anafanya vizuri, mambo yote yako poa kabisa, kwa sababu tunajua yule ni gentleman. Hata kama anafanya zile content ambazo tunaona kabisa ni kama dem, lakini tunaheshimu kwa sababu ni gentleman, ni mwanaume, ana mke, ana watoto, tuseme ana familia tu, vitu kaa hizo. Kwa hiyo yeah, sorry. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo zile picha bwana ndo hivyo. Sasa Kifaru ni mtu ambaye kila anapokuja na kazi mpya lazima afanye kwanza hiyo photoshoot, na nadhani atakuwa ni utaratibu wake ambao sasa atakuwa ameshajiwekea. Mimi na wewe hatuwezi kujua, lakini tumeona kabisa yani kwenye ilikuwa ni Chakori alipiga picha pia, lakini pia Mke Mwenza hivyo yani, na hisi ni njia ambayo anafanya kwa ajili ya kujifanyia promotion ya kazi zake. Hivyo ndivyo ambavyo iko, na watu wengi wanakuja kwenye comment wanasema kabisa tushampoteza kijana wetu, tuyu hapa tayari tu, yani tusipomuai tutamkosa na vitu kama hizo, lakini yeye mwenyewe hawezi, sio mwanaume ambaye ni wa hivyo. Ijapokuwa zile ni content, tunajua mambo ni mengi sana. Vijana tuna mambo mengi sana, hasa pale ambapo tunakuwa tunaamua kabisa hapa tunaingia kwenye utafutaji wa maisha. Mtu anaamua kufanya kitu chochote ambacho anaona kabisa hichi kitamletea kipato, ijapokuwa asifanye vile ambavyo vinaweza vikawadhuru watu kama kuua, kuiba, unyang'anyi, uporaji. Lakini akiwa anafanya mambo yake ambayo yanamuingizia pesa, basi hakuna shida, mtu anaamua tu anafanya na maisha yanaendelea. Kwa hiyo iko hivyo, Sikio la Kufa au La Kufa iko njia inakuja. Mimi mara ya kwanza kabisa wakati nasikia La Kufa nilikuwa sijaelewa. Huyu Jamaa la kufa, la kufa ndo nini la kufa? Na nikiangalia the way ambavyo anakuaga na jinadi, anasema kwamba mimi ni mzee wa title, yani movie zangu zinakuwa na title kali sana. Kwa mfano utaona Chakori, mtu akiona Chakori atataka kufuatilia, hata kama ni Mrundi, Mtanzania, mtu wa wapi, hatataka kufuatilia kazi. Mke mwenza hivyo, jeneza, na sasa hivi ni la kufa, la kufa amefupisha. So iko hivyo bwana. Kwa hiyo kitu ambacho kipo, tuendelee kusubiri kazi kutoka kwa Mr. Kifaru Mabulo aka mama yake na Mama Zuu, mama yake na Safi. Hivyo tuendelee kusubiri kazi, na ninaamini pia ni mtu ambaye hajawahi kutu let down. Kama alivyoenda Burundi, ameenda kufanya fanya zile clip na nani yule jamaa anaitwa Mgeni, na sasa hivi amerudi, ameenda Bongo, akaenda kufanya kazi na Wabongo, na sasa hivi tunasubiri tuone kazi itakuwa vipi. Tunasubiri tuone, je, kile kitu ambacho ametuahidi, amekuwa akisema sana, je, itakuwa vile ambavyo sisi tunategemea? So lakini pia kutokana na muonekano wa Kifaru, wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye unamtazama Kifaru, picha hizo unaziona kwenye skrini yako, mtazamo wako ni upi? Ni kwamba tayari kijana wetu tumempoteza, tusipomwahi tutakuwa tumemkosa, au tukimuwahi atakuwa sawa? Mtazamo wako ni upi? Weka hapo kwenye comment, alafu tuambie kile ambacho wewe unajisikia kuongea, kwa sababu tunaambiwa kila mtu ana uhuru wa kuongea, japokuwa usiongee mambo ambayo yatatukera kidogo. Kwa hiyo nenda hapo sehemu ya comment tuambie muonekano wa Kifaru unaboa ama ni umekaa fit kabisa.
Mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.